Niko na Hashbi Yanga. Huyu ni shabiki wa Young Africans kutokea hapa jijini Arusha. Jana tulizungumza naye akatamba sana. Sasa leo nimempata tena baada ya mechi na Yanga wameshinda. Jina langu ni Teddy Tino. Karibu sana bwana Hash.
Wagwan, ni aje dada?
Salama vipi?
Papi sana. Ujue nini? Wao uogopi kwani?
Mimi naogopa.
Unaogopa eh? Ah, alafu leo nikwambie siri. Nilimfunga mjomba, leo nimemfunga shangazi.
Unamaanisha nini tena?
Si watu na ndugu yao wale au hujui.
Tulivyoambiwa Coastal ni ndugu yake na Yanga kwa sababu anadhaminiwa.
Ai, kale kanyimbo mimi nilikwambia, alafu nilikwambia jana kumbuka. Yaani kuna vitu inabidi tujirudie. Nilikwambia hivi, yule kwenye kale kanyimbo tunataka tuwatoe.
Kale kanyimbo
Kagoli yaka.
Kamoja.
Nilikwambia jana kuwa sitatafuta ushindi mkubwa na Coast. Kwa sababu Coast ningeamua kumloweka hata leo nyingi, ningemloweka. Kipindi ya pili alipanda. Alipiga shuti lolote pale?
Hapana.
Alipanda?
Hapana.
Ningetaka kumuua ningemuua. Nimeheshimu kelele za wajomba wa Coast wasianze oh, shangazi mwenzetu. Oh, sikutaka miako kamlio. Na vile vinyimbo nimevipunguza. Sasa nimemalizana na huyu. Alafu siri nakupa siri mpya. Kesho kutwa nipigie simu. Coast anarudi Tanga. Coast anarudi Tanga, nipigie simu.
Uwanja wake hujakamilika bwana Hashi, uwanja wake hujakamilika.
Kwa hela hii niliyemjazia hapa kaniwekea kiingilio 10,000. Uwanja umetema wote ule hapa stadium nzima. Hiyo hela yote jamani, wamalizi uwanja tu.
Sasa kwani
Kiingilio jukwaa kwa 50,000. Mzunguko 30,000. Kale ka jukwaa kule 20,000. Ah, mzunguko 10,000. Kale ka jukwaa ambao kana kama kamzunguko nako 20,000. Hivi jukwaa vingine vilewekwa nani torobai sijui pazia 30,000, jukwaa kwa 50,000 na yote yametema. Jamani, huo uwanja ni hektari au ni eka ngapi?
Kwa hiyo mnawafukuza?
Waondoke, kwani wametupa faida gani? Wametupa faida gani sisi? Wameletwa hapa na kiongozi wetu hapa sasa hivi wamepokelewa vizuri kabisa na Makonda mama.
Ndio.
Leo Makonda atajuta kabisa, hivi nimewapokea nini hawa? Mbona kama dunduka?
Kwani Makonda Simba Yanga?
Ah, hapo mimi sipo. Usitaki kunipia kwenye dhambi mama.
Sawa, mimi sikupii dhambi. Lakini wamejaza uwanja na nyendo wana Yanga mmekwenda.
Hawajajaza Coast uwanja. Coast wana uwezo wangejaza na Dodoma Jiji basi.
Kwani tunaangalia na mechi zenye mvua.
Wewe uliangalia pale kama uliingia uwanjani uliona aje Coast pale? Nitajie jukwaa, nitajie bana jukwaa lile lilikuwa na Coast. Coast wenzetu alichobuni kwenye akili yao. Bango langu liko chini ningekuonyesha terminal stand pale. Wamechukua wale malokali wa Simba. Ndio maana nikakwambia Coast na Simba mjomba na shangazi. Kwa hiyo ameenda kuomba wale watoto wa mjomba, njooni mtu support, wakawa wanapiga vingoma vyao. Ila nikawaambia hivi, sikieni niwaambieni nyinyi, hivyo vingoma dakika ya mwisho hivyo vingoma vitasikika, vitasikika nyuki tu. Oh, ah. Watu wakaanza ubavu na uma. Hii speed ya Gamondi hatuiwezi, kocha, mama. Nikamwambia bado nitaimba kale kanyimbo cha JSM amuimbi. Wakasema kwa kweli moja hatuimbi, mmejitahidi. Nikamwambia tumejitahidi, wamejitahidi wao, wangepanda basi wafike. Walipomalizwa kabisa hesabu ya sema bana Gamondi, Mungu. Mungu mbariki tu injinia, mbariki JSM, mbariki Ally Kamwe na Gamondi usimsahau, kwa sababu hizo hesabu zake ni hesabu za matatizo. Dada, sikia. Katoka mtu anaitwa Aziz Ki, kaingia yule sio mwamba wa Lusaka, siiti mwamba. Sababu nikiita mwamba kuna visifa. Hivi kuna kitu inapasua mwamba inaitwa nini ile inapasua mwamba inasababisha mwamba ipasuke?
Inatumika kwenye ujenzi sana unapotengeneza mabarabara.
Yaani inapopa hehe ile inapasua wagwa nipe tano basi shangilie maisha yako na furahi. Ile inaitwa baruti ya Lusaka. Leta vimwamba, sijui leta nini tunapasua.
Kwa hiyo sasa hivi hatumuiti mwamba, tunamuita baruti.
Tumuite mwamba, mwamba wenyewe unapasuliwa na baruti, sisi tuna badilisha kauli. Yule anaitwa baruti ya Lusaka. Hamna mwamba utemshindo yule jamaa. Tukamtoa pale tukamuingiza yeye. Tukamwambia Baleke baba umetuzawadia goli jo. Ingia Dube. Ukiua baba najua unaua alafu unacheka. Tukamwambia sasa tulia ili tumalize kaka mzizi cha fitina. Tukamaliza kaka mzizi. Wapande na wapande wapi? Hii ni media tustaki kutukana, lakini kidogo ningeka katusi wapande wapi? Wapande mlima Kilimanjaro.
Wakapanda milima ya Tanga kule. Huo mlima Meru Coast, mchezaji wa Coast akipanda mlima Meru, niko pale dada nakupata hati ya geto yangu chukua. Akipanda Coast juu. Namaliza, nimemaliza hii. Na hizi sasa hivi watu wanaenda Kia pale kupanda ndege. Zanzibar.
Bwana, Zanzibar.
Zanzibar. Zanzibar.
Wanaenda mechi ijayo Yanga anakwenda kucheza na Singida Black Stars. Yeye anazungumzoka maneno mengi na Singida ndio ambaye anaongoza pale ligi. Wamepishana alama kiduchu. Na mechi ijayo Yanga
Kiduchu. Tumepishana alama moja. Singida ana 22. Mimi na 21 leo. Kwa hiyo kaniacha pointi ambayo ninachofanya namwambia baba mwenye nyumba naingia, baba mwenye kilele chake naingia, naingia. We, tarehe 30 sio kitu kuongea kidogo. Alafu alichojichanganya, wangeniacha Singida tu pale niko maeneo. Wamenipeleka kwenye carpet. Carpet unagusa huku pale Zanzibar Complex pale. Ningapa wale pale chapati, biriani huku, sambusa huku, wape halua pale watu waendelee kuenjoy. Kikubwa ni hivi tulichokifanya Arusha kujaza ule uwanja. Hatujajaza kwa ajili ya Yanga. Tumewasaidia Coast. Yaani kwanza tulikuwa tuna mgomo baridi, tulikuwa tunataka tufanye kwanza Coast tusiingie uwanjani, tusishindane na Coast, hatuingii uwanjani. Lakini tukasema
Kumna kusupport timu yenu sasa.
Ndio maana tukasema hivi, kuna vitu hivi viwili. Ile timu ya wale majamaa wanaelalamikia TFF, wanaemlalamikia Karia, wanaelalamikia sijui nini, watasema wapi wajajaza uwanja. Tukawaambia sasa tulieni, tunajaza uwanja. Na tulichofanya leo kwa wale wale wana ule kocha wao alikuwaga uchebe wa huko kwa upande wa pili, tunamkanda. Dada nipigie simu kesho kutwa. Nipigie, wallahi nakwapia leo nilikwambia siku ile, wallahi nakwapia. Au nakwapia kwa jina la Yesu Kristo. Naongea Kiarusha na mkanda.
Singida.
Singida anakandika. Wallahi nakwapia sister.
Najiamini Singida wako vizuri, wanaongoza ligi.
Wanaongoza wana energy gani? Wana kipi?
Wanapigwa na baridi pale kileleni.
Wana kipi? Yaani Singida anachowaza. Mimi Singida ushauri nempa nampa ushauri mmoja. Wa kirafiki na wa kispoti. Acheze mechi zake zo, yani acheze na hivyo vitimu vyake vyote vyenye daraja lake size lake. Lakini akikutana na Yanga akubali, ila kwenye Simba asikubali bana, Simba hawajiwezi. Akikubali kukutana na Simba funga Simba. Akikutana na Azam akubali. Acheze nafasi yake ya pili na ya tatu. Simba aje huku chini. Hiyo nafasi itamweza. Na Singida akishinda mechi zake zote, akiruhusu timu hizi mbili zimfunge. Namuona kama Simba nani kale katamu cha yule jamaa anaongeaga wana nani kale? Nani? Ahmed bana ni ule coast wa nani wa JKT.
Masau Bwire.
Wa JKT.
Masau Bwire.
JKT bana sio Masau Bwire, yule ni mwongeaji, kocha wa JKT anaitwa Ahmed.
Hamadi Ali.
Sasa ndio huyo tunamwongelea au tunamwongelea nani?
Kocha wa JKT anaitwa Hamadi Ali, afisa habari anaitwa Masau Bwire.
Sasa mimi namuongelea yule yule, kuna yule jamaa alipigwa busu kule alivyokuwa anaenda kushawishi mechi ya Yanga.
Ahmed Ali.
Asante huyo huyo.
Bwana unataka kuniambia Ahmed Ali umjui?
Simjui kwa sababu gani? Kile kisauti chake kinanichanganya, simjui. Sana mfananishaga sijui ni Krista Kishamba, Klaus yule dada. Ndio ninachomfananishaga nacho tu yule. Anabidi aongee kama Ally Kamwe. Si umeona Ally Kamwe mdogo anavyoongea hapa? Naongea kwa confidence. Toto la kiume, sauti ya Kijerumani, sauti ya Kiafrika, sauti ya Kibabylon, sauti ya Kianga, sauti ya engineer, sauti ya JCM, sauti ya Gamondi. Au nimtaje mpaka Pacome, nitafurahisha. Sasa nikwambie dada, hawa cha kufanya watengeneze timu. Ndugu zangu. Ila hata tusiongelee hao kwa sababu hawana mantiki yote kwenye ligi yetu sasa hivi. Sababu alitaka kuhama, wakatafute Kenya kule washindane na hiyo Kenya nini washindane nazo.
Msemaji kasema masimango bado yanaendelea bwana.
Oi, masumango. Yaani hawa tunasumanga. Alafu kuna jamani, samani namuomba baba engineer, baba JSM Ally Kamwe. Hebu tunamwomba mwambie Mario, kuna kale kanyimbo chake nasikia 2025, 2026, 2027, 2028, 2029, 2030, Yanga ni mabingwa tu kila siku. Tunakirudia hicho kinyimbo sisi.
Kwenye remix.
Akifanyia remix tunarudi na kwa, dada hawa watasema na kuambia bado hajaandamana.
Nataka Mario afanyie remix ile nyimbo. Alafu jana ulituambia bwana kwenye utawala huu wa mama Simba watateseka.
Sio kidogo, wanabidi wateseke kwa sababu unajua kwenye maisha hata ukisoma kwenye Biblia na msahafu, kila mfalme aliyeingia au kila nabii aliyeingia kwa wakati wake aliingia na falsafa zake. Hapa tunaongea falsafa za viongozi. Samahani, simuongelee mama wala baba. Tusikosee wale wazazi wetu wametuzaa sisi, wametuleta duniani. Kila mtu alivyoingia kwenye ile falsafa yake aliingia, itakuwa sasa kama vile nabii leo kashuka msimu wetu. Sasa unadhani kwa mfano nikuulize wewe kama mtangazaji, dadangu mpendwa, hivi niambie wewe, kocha gani kumfunga Diamond?
Gamondi.
Nimekuna sana umesema kocha gani wa kumfunga Gamondi? Sio Diamond. Kocha gani wa kumfunga Gamondi? Kwa sababu Makolo sasa hivi ukiwaambia Gamondi atakwambia Diamond. Hajasemea madini sisi. Hajasemea madini. Yule Mwargentina, ule mpira wa Messi finya huku. Watu I say da good Yanga, Yanga inanipa raha. Alafu mimi Yanga inanipa raha like this. Sio mimi tu. Dunia nzima inajua Yanga inatupa raha. Sasa kama leo nimemfunga mjomba. Goli kama lile lile. Sema lile goli lilitokea huko kwa Max Nzengeli, kijiri akaji. Sasa leo pale pale akamwambia simejifanya haka kaukuta cha Iriko, aka sio Uriko tulivunja, aka kaukuta kenu, aka atakuwa ni kaukuta cha hapo Muheza. Fekelea mbali kule. Kanyaga Baleke akamwambia, oh, lizani nilitoka Simba mikono. Alijua Baleke kwa hapa Simba baba nitasugua huku kwenda klabu bingwa lini.
Amefunga bwana, unajisikiaje kwa goli lake la?
Ndio maana nikakwambiaje? Wewe usipofungwa na Baka utafungwa na kipa yule Diarra. Alafu leo tungepata penalti. Kakomisi alikuwa anafunga leo. Leo alikuwa afunge yule kipango pale.
Komeni.
Komeni. Yaani alikuwa aeke pale aeke goli. Tunachotaka sasa hivi.
Kwa hiyo usipofungwa na mshambuliaji, beki atakufunga, hata kipa atakufunga.
Hawa anataka nirudie kule kwa yule jamaa alikuwa anaitwa Mr. Mbwela.
Alifanya Kaseja tu hivyo. Tena aliwafanyaga nyinyi.
Nani?
Kaseja.
Au anataka ni sasa hayo mastori na yeye dada yangu. Ndio maana sasa hivi watu wanaambia kule shuleni zifutwe historia. Historia hazitupi maana. Wanakuja kuniambia maana alikuwa hapo sijui Kingengangule sijui kinaningangule kinanisaidia nini mimi sasa hivi? Mimi nachoangalia misimu mitano. Ndio yule pisi wa kule Bunju kaja geto kalaba hizi 4 kashinda goli hili moja, tumetoa net draw 7. Sasa wananiambia nini? 2025 anakula, 2026 anakula, 2027 anakula, 2028. Acha nimalizie hapo nitaumiza. Hivi unaamini kuwa dirisha dogo nabadilisha kikosi?
Tumesikia kuna nyota wanashushwa vyuma vya hatari.
Mimi nishakwambia sichukua wachezaji mama magazeti. Kuna mtu alikuwa anamjua Max Nzengeli? Na nne kuletea mwingine. Engineer najua alisema, aliniambia nisiseme. Ile engineer nisamee baba, naongea ukweli. Amwajui majina. Na wana magajina kwenye sijui tuliona klabu bingwa tukamchukua ndani ndani chimbo, sisi tunaita chimbo chimbo. Yanga ya chimbo. Ukijichanganya mrembo, unakula ugenini, unakula nyumbani. Azamu kule kwetu complex, yani jamani Yanga. Yani Yanga sijui
unashindwa kuongea.
Sasa mimi nitaongea nini?
Yanga inakumalizia maneno.
Mimi sasa hapa niongee nini? Cha kufanya hapa tufanye dua moja.
Hiyo dua ndio.
Dua moja hii moja kwa ishara ya upendo wa Tanzania wote. Hata makolo nao wana Mungu. Nao wapokee dua. Mwenyezi Mungu Baba uliumba ardhi na mbingu, Mwenyezi Mungu na kuomba Baba, hii furaha ya wanayanga isiendelee kuisha ilipoishilia. Tuendelee kufurahi, tulishaumia sana, tulishateseka sana. Ndio maana tukawaambia hizi nyimbo tunaimba kupokezana Mwenyezi Mungu. Tunaenda kukutana na Singida Black Star. Najua atapambana, atajiboraguze Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu.
Mungu letuumba sisi wote, tupe raha. Wape na waandishi wa hii media hapa waendelee kula raha kama hivi, wasichoke, wafurahie maisha. Ila niliwaambia jana, huyu Coast ushindi wake draw, ushindi wake leo Makolo amelia, wameanza kanyimbo kengine, mnabebwa, mnabebwa, mnabebwa.
Saidi, lakini lile goli
Nikuulize swali moja, swali moja rahisi tu. Hivi wewe umeniajiri kwenye media, nimefanya kazi yako nzuri kuliko wafanyakazi wako waliokuwepo pale, au ni baby wewe?
Nakubeba.
Nikuulize swali nyingine, kwa lile pira la Yanga, kampa kampa tena, imerudi sambusa, mlenda, bamia, kachori, makukuru, loshoro, sijui ba.
Kwa hiyo unataka kusema waamuzi wamebeba kwa sababu ya pira lenu zuri.
Sasa lile pira mwamuzi anaangalia wapi unadhani?
Na wakati goli linafungwa Kibendera alikuwa anatazama kabisa na anaona ni offside.
Wewe lile wewe zile, kwani ile goli ulilionaje? Ilipigwa zikapigwa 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 hadi imefika kwa mzee baba pale. Lazima uwe na maruerue. Wale wameambiwa walete VAR, hawataki.
Akachanganyikiwa.
Walete ili waamini kuwa Yanga wanacheza mpira wa kidigitali. Walizoea kuwa watu wanaenda kulala makaburini. Sasa hivi hatulali makaburini. Sasa hivi pale Yanga tunakaa. Hivi unajua jana kule Singida alipokuwa anacheza jana. Hivi unajua pale kulikuwa na kameramani wa Yanga kaka pale. Anaangalia ni kiumbe gani anatembea hapa sana. Ni mtoto aliyetoka Azamu anaitwa sijui na Yanga. Yule atakuwa Yanga, sio Lianga. Yule atakuwa Yanga, Daniel Yanga sijui.
Ndio.
Atakuwa Yanga, sio Lianga. Unajua ukisema Lianga ni jina libaya.
Alifunga.
Atakuwa Yanga. Anafunga je? Yule atamfunga Simba, atamfunga JKT, atamfunga Azam. Madaraja yao ndo saizi yao sister.
Simba.
Eh?
Nyota mzuri yule.
Nyota yupi?
Yanga.
Lianga. Lianga mzuri kuliko Ateba, sijakataa. Kwani nimekataa mimi? Mimi nimekataa.
Kwa nini? Kwa nini?
Lianga mzuri kuliko Ateba. Kwani Ateba kwani kaanzia ligi katikati au kaanzia mwanzo wa ligi?
Kaanzia ni mwanzo wa ligi tu.
Mwanzo wa ligi ana goli ngapi?
Ana michezo mingapi?
Ana goli ngapi?
Mbili.
Mbili. Ah, kumbe uko sana beki wangu. Basi inabidi sasa hivi mabeki tuwape kile kiatu.
Hata Chemalone ana goli mbili.
Nani?
Chemalone.
Kafunga lini na lini?
Ana goli mbili kafunga.
Ah, Legori alempora kipa. Mkononi ugugoa. Sema ale nikwambie hivi Legori ile alempora kipa angefungwa angesemaje? Wallahi nakwambia nsia wangefungwa wao.
Fungwa wenyewe.
Si hapa Tanzania tu. Wale wangeandamana waliokuwa Ulaya, waliokuwa magharibi, mashariki, kusini, ungesikia oh, wale wale, oh, JSM, sema ile ni jeshi ya serikali, JKT jeshi. Haina pale JSM. Na jana angefungwa na nani na Mungo.
Na Mungu.
JSM katukazia. Haya, sasa kitu kirahisi cha ajabu cha kujiuliza. Na Mungu haizaminiwi na JSM. Haizaminiwi na JSM. Jana kaifunga goli ngapi?
Wamefunga goli tatu.
Ya Makolo, Madunduka FC anaongelea wenye matajiri wenye hela.
Ndio wamefunga goli tatu.
Alafu dada nikwambie, katika maisha mimi ni mtoto wa kiume nakwambia ukweli. Mamangu nakwambia ukiishi na hela urisi itakutoa roho. Ndio kinachomtesa Mo. Ile familia mzee Dewji aliwaambia watoto wangu kaeni pamoja, saidianeni. Kwa hiyo wanaogopa wakitengana ile laana. Wewe unataka kuniambia tajiri, tajiri, tajiri unashindwa kutafuta wachezaji. Ngoja utuletee wachezaji wa magazeti.
Kaleta vyuma vya wakina Ateba, wakina Chemalone, wakina Ahua.
Wamempa nini? Wamempa nini?
Ahua na goli tatu.
Ana goli tatu.
Ana assist karibia 4.
Wewe unataka goli tatu, unataka uongoze ligi na
Nafasi ya pili.
wewe unataka kupika chakula. Yaani unataka ifanye sufuria ambayo iwe chakula, iwe sufuria ambayo ndio upikie jikoni. Yaani unaivisha mbao na chakula kiliokuwepo kwa unaivisha vyote. Ndio Yanga anachofanya.
Ana
Ukija Yanga anapikia sufuria ya chuma sister. Hawa wengine wanapikia masufuria plastiki, masufuria ya mbao. Bora hata ungetumia hivi, unajua kitu kinaitwa kikaango au chungu. Bora ungetumia chungu, si Yanga tunatumia chuma zile aluminium, ukiweka kwenye gesi haiungui sana. Tumia vile vyungu vinavyoitwa vyungu vile, vikaango. Kwa huko kaskazini tunaita vikaango. Ulishasikia utamu wa loshoro?
Naujua.
Umeshakunywa loshoro tokea kuja Arusha?
Naijua bwana hiyo.
Umesikia ukinywa kwenye ile hali ya jua pale ukinywa unajisikiaje?
Kuna hali fulani najisikia kana shuka.
Sasa jana tulichofanya, tuliwaambia wachezaji wa Yanga sikia. Hawa Coast wamekaa sana hapa Meka. Wamekaa sana hapa Meka kaskazini. Aka tabia wamekazoea, sasa tunawapa kitu fulani kitawafanya muwe laini.
Kapala show.
Tukawapa loshoro.
Kunyweni loshoro wazee. Yaani hapa lazima mkifanya. Wewe jamaa Pacome alikuwa anachukuaje kijiji leo? Wewe umeona amebebaje kijiji? Follow mbili Pacome amebeba kijiji huku kwani hapa.
Bwana, mimi nikushukuru bwana, asante.
Tukutane Zanzibar. Waambie hivi watateseka. Watateseka. Na wakitaka waamini watateseka, wanasikiliza nyimbo ya Mario kila siku.
Sawa sawa.
2021,
2022, 2024, 2026, 2028, 2030.
2023, 2025, 2027, 2029. Mimi ndo nitakuwa bingwa wa hii nchi. Na Keidi na Waidi tumepewa makundi, wameanza kubwabwaja, na ili wajue kweli mimi ni mwamba. Yule kocha anaitwa nani? Ibenge. Hivi Ibenge kaekwa kwenye makocha bora. Hivi ile timu yake kweli jamani, ile ya Sudan imefanya kitu gani hapa Imefanya haya kwenye, tuambie wewe kama mtangazaji kweli wa michezo.
Timu nzuri, timu nzuri. Hajachukua ubingwa.
Haya, imefika wapi? Kati ya Gamondi na Ibenge nani alikuwa anataka apewe nafasi? Tulizane. Wewe uliona?
Ni yule ni kocha bora, Lakini yule ni kocha bora. Msimu juzi ametoka kuchukua ubingwa na RS
Msimu gani? Msimu gani? Alichukua wa ligi gani?
Alichukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
La, msimu?
Msimu juzi, msimu jana
Hichi tunachouliza hapa hivi, tunaongelea 2014 kwenda 2010, 2024 kwenda 2025. Kafanyeje? Kwa hiyo hapo nawapa mtihani madunduka. Kitu kirahisi tu. Leo kaekwa Ibenge, kanyimwa Gamondi. Tukienda kule Piramidi kuna msela wetu anaitwa Mayele, hajawekwa hata kwenye hizo platform yoyote, hajawekwa.
Kwani Mayele msimu uliopita na Pyramid alifanya kitu gani?
Alikuwa na magoli mangapi?
Kwenye ligi ya mabingwa.
Kwenye ligi yao alikuwa na nani? Kwenye ligi ya mabingwa hajafanya chochote. Una uhakika? Kagugo, alafu uje unipe jibu.
Walifikia wapi?
Nipigie simu kesho, siongei sana.
Sawa bwana, mimi nikushukuru, asante.
Wagwan.